Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Morning Devotion. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia. Ninaamini ya kwamba ni kusudi la Bwana kwamba tukutane katika runinga hii ili tuweze kusikia neno la Bwana, tujifundishe na kufahamu mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo siku hii ya leo ninakukaribisha tena tuweze kuandamana pamoja tusikie neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Basi ningetaka tuweze kuomba tunapoanza. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu ya kutupenda sana, ukatupatia siku hii ya leo ili tuweze kuona wema wako, kufurahia neema uliyotupa na kibali na kufurahia matendo makubwa umefanya. Ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye ananitazama wakati huu, ya kwamba Bwana utambariki, utaendelea kujenga maisha yake katika neno lako kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza, anza pamoja nasi, tutamaliza kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi ni asubuhi nyingine tena, nina furaha sana kukuona, na furaha sana kuja kwenu kupitia kwa runinga hii na kipindi hiki. Leo ningetaka tuweze kuangalia neno la Bwana unapoamka siku hii ya leo. Ninashukuru Bwana kukuona wewe, kuwa pamoja nawe ni muujiza. Kwa hivyo unapoamka na kuanza shughuli zako, ama unapoondoka kuenda katika shughuli zako, ama unapoendelea kufanya shughuli zako, maana labda kuna wengine ambao wamefanya kazi usiku kucha na bado uko on asubuhi ya leo. Ningetaka tu uelewe ya kwamba ni vizuri kutanguliza siku yako na Bwana. It is good to always pray, talk to God, communicate with him. He is your maker. Jifunze kuongea naye, jifunze kusikia kutoka kwake hata kupitia kwa neno lake. And so I want to bring the word of God to you briefly, na neno ambalo ninaleta kwako ni the power in the name of Jesus. The power in the name of Jesus. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kwamba all you need is Jesus. And now we want to learn about the power in the name of Jesus. And I want to tell you that Jesus Christ is everything that is we need in life. It is everything that we need. Jesus Christ, He is everything that we need in life. And so I want to begin by telling you ya kwamba Yesu Kristo alikirimiwa jina, na hili jina ni jina kuu. Ukisoma katika Biblia utapata ya kwamba kuna jina ambalo lilitabiriwa kuanzia mwanzo ya kwamba atazaliwa Masia, na atakapozaliwa ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na mimi na wewe. And so you need to understand that there is a name that has been given Jesus Christ, and that name is the one that we use by faith. And when you mention the name Jesus by faith, things happen. Mambo yanatendeka, maana yeye mwenyewe anafanya kazi. Remember, many times unaweza kuona hata watu wanaombea watu na unaweza kuona watu wanazungumza neno la Bwana na mambo makubwa yanafanyika. Ni kwa sababu that word is not just words, it is a person, it is Jesus. Those words you read in the Bible is Jesus Christ. And so when it is spoken, when that word is spoken, that word is self-sufficient. Hiyo neno linafanya kazi, likiaplaiwa linafanya kazi. Hiyo neno ukilizungumza, sio wewe tena, lakini huyo ambaye ni neno, ambaye ni Yesu Kristo, anafanya kazi katika hali yoyote ambayo umemkaribisha. So when you speak about Jesus, when you talk about Jesus, there is something that happens. And so it is good to understand there is power in the name of Jesus. And that is our subject, the power in the name of Jesus. So we begin by the book of Philippians chapter number 2 from verses number 9. What does the Bible say? Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. So I want you to understand that the name Jesus Christ, the name that has given to our Lord Jesus Christ, is the name that is above every other name. I know there are many good names. There are many beautiful names. Others have authority. Others are in power. There are many good names. But the Bible says the name that was given to Jesus Christ is the name above every name. Name above every name, meaning it is the name that carries power. It is the name that carries Christ himself.
When you mention the name of Jesus Christ, because Jesus is the Word of God, when you mention the name Jesus, that word is ready to work in your life. Iko tayari kufanya kazi katika maisha yako if you believe. It is ready to work. And so the Bible says God exalted Jesus Christ after he has been resurrected. God exalted him above everything and he gave him a name that is above every other name. I want you to know your name may be good, but your name is not as powerful as the name of Jesus. The name of our leaders may be good, names of our leaders may be good, but it's not as powerful as the name of Jesus Christ. But the name of Jesus has power. When you talk about the name of Jesus, even in your house, when you talk about Jesus Christ, even in your car, even as you continue with your work, you'll understand that the atmosphere changes because there is power in the name of Jesus. Kuna nguvu katika jina la Yesu. And so when you read verses number 10, because of our time, verses number 10 inasema that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue, verses number 11, confesses that Jesus, confess Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. And so you understand when you read about the name that has been given to Jesus, now we are told the authority in that name. And I want to tell you, there is no any other name that has authority except the name of Jesus Christ. This Jesus that was sent by our God in heaven, by our Father in heaven, God revealed to us by the word. Now, the name Jesus Christ has power, and the Bible says, and at the mentioning of the name Jesus, every knee should bow, every tongue confess that Jesus is Lord to the glory and honor of the Father. And I want to tell you, hakuna kitu ambacho hakiwezi respond when you mention by faith the name Jesus Christ. If you mention the name of Jesus to your house, everything must change. If you mention the name of Jesus to your body, even to your health, when you mention, unapotaja jina la Yesu katika afya yako, utapata ya kwamba kumeanza kuwa na mabadiliko. When you mention the name of Jesus in your businesses, believing, then you understand that that name will, it is self dependence. It works by itself. It is the word. When you speak about it, it begins working. And so the Bible says that at the mentioning of the name Jesus, every knee should bow, every tongue confess of things in heaven and things on earth. And the Bible says that every tongue confesses that Jesus Christ is Lord to the glory and honor of the Father. Hallelujah. And I want to tell you that everything in your life must respond to the name of Jesus. Everything in your life must respond. And I declare, even as I continue to bring the word of God to you, may your life respond to the name of Jesus. Maybe you are sick, labda wewe ni mgonjwa and you're not feeling well. I declare upon your life, may your life respond to the name of Jesus. And by the name of Jesus Christ, I declare every darkness in your life out, every problems in your life out, every sickness in your life out. In the name of Jesus Christ, rise up by the name of Jesus Christ, and may the Lord bless your life and increase you. And so the Bible says ya kwamba Yesu Kristo amekirimiwa jina ambalo ni jina linashinda majina yote, na katika jina hili linapotajwa, wakati hilo jina linatajwa katika jamii, katika maisha, katika familia, wakati hilo jina linatajwa katika ndoa, when you call upon the name of Jesus, when you call upon the name of Jesus, everything must respond in the name of Jesus. When you read in the book of Acts chapter number 10 and verses number 38, Peter is speaking, and when he is speaking, preaching, the Bible says ya kwamba how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, and how he went about doing good and healing all who are oppressed by the devil, for God was with him. What do you need to understand about the power in the name of Jesus? One is that the name of Jesus Is anointed according to the book, kulingana na neno la Bwana katika kitabu cha Isaia, the Bible says ya kwamba Isaia anatoa unabii na anasema ya kwamba the Spirit of God, the Spirit of the living God is on me, for he has anointed me to preach the good news to the poor. And so the name Jesus Christ is anointed by God. Understand ya kwamba the Jesus Christ we are talking about, he is his word. When this word we are reading is read in your life, then Jesus Christ has a place in you. And the Bible says this Jesus Christ is anointed by God. And the Bible says he was anointed by the Holy Spirit and with the power to do what? So that he may be able to do good. And this morning I want to tell you ya kwamba Yesu Kristo ametiwa mafuta ili aweze kubadilisha maisha yako. If you mention and believe the name of Jesus Christ, everything in your life must turn around. And the Bible says he went on doing good. Why? Because God was with him. Hallelujah. Hallelujah. When you mention the name Jesus Christ, it is not only in that area of Jesus Christ, but you will understand the way he came from the Father, the way he was sent from the Father, proceeded from him as a word, he carries the Father. Na utakumbuka ya kwamba Yesu Kristo akiwa duniani angefundisha, alikuwa anasema sijakuja kusema maneno yangu, lakini nimekuja kusema anayoyasema Baba. Wherever Jesus Christ is, our God, our Father is there. Praise the living God. And so you need to believe the power that is in the name of Jesus. You need to believe the power that is in the name of Jesus Christ. When you believe the power in the name of Jesus, then you know how to speak the name of Jesus in your situation, in your life, in your health, in your family, in your marriage. And when you speak about Jesus and by the name of Jesus Christ, by confession of the name of Jesus, you realize that things begins now to bow. Everything begins now to kneel down and accept that this is the name that is above every other name, in the name of Jesus Christ. What I want us to read the book of Romans. Tusome katika neno la kitabu cha Warumi mstari wa nane kuanzia mlango wa nane kuanzia mstari wa 32. Romans chapter number 8 from verses number 32. Biblia inasema ya kwamba ikiwa huyu Yesu hakutuzuilia mwanae. Praise the living God. Allow me to read it so that I'm able to quote it right. Chapter number 8, verses number 32. The Bible says, "He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?" And so, when you believe the power in the name of Jesus, confess the name of Jesus, you need to understand that God is always there, because that God anointed the name of Jesus Christ, anointed the name Jesus for our sake. This name has been given for our sake. The name Jesus has been given for our sake. And so the Bible says ya kwamba when you read here, the Bible says huyo Mungu ambaye hakutunyima mwanaye, lakini akatupatia mwanaye mpendwa, Biblia inasema ya kwamba pia katika njia hiyo yeye ana uweza wa kutupatia vitu vyote. He is able to give us all things. You can get whatever you want so long as you believe and confess the name Jesus. When you believe in the name of Jesus, when you confess the name Jesus Christ, things begin to happen. Mambo yanaanza kutendeka because that Jesus, that name Jesus represents the Word, represents God the Father, because it is the Word that proceeded from God Himself. And so I want to introduce to you a life of trusting Jesus, a life of believing in the name of Jesus and confessing the name of Jesus. There is power in the name of Jesus Christ. And so the Bible says, Ikiwa tulipewa Yesu Kristo na Mungu Baba, then itakuwaje vigumu kwake pia kutupatia na vitu vyote? He can give us everything through Christ. Why? Because he is the word sent for us. He is the word for us. He is the word for you. When that word comes to you, it carries everything from God the Father. It brings everything that you need. Inakuja na kila kitu ambacho unahitaji. Hallelujah. You need to understand that when you confess and believe the name of Jesus, you is like you are accessing what is in the in your, you know in the room of the Father. You are accessing what is in the store of the Father, and now the provision is automatic. Why? Because you believe and confess the name of Jesus Christ. And so Jesus was anointed. Allow me to give you an example. Nikupatie mfano katika kitabu cha Acts, the book of Acts, chapter number 3. I want you to see something that happened here. From verses number 1, the Bible says, "Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, 3 in the afternoon." And verses number 2 inasema, "And a certain man lame from his mother's womb was being carried to beg from those entering the temple daily, laid him at the temple gate, which is called Beautiful." Verses number 3, he saw Peter and John about to go into the temple and asked for money. And verses number 4 inasema, "And Peter together with John fixed his eyes on him and said, 'Look at us.' Verses number 5, and he gave them his attention, expecting to receive something from them. In verses number 6, then Peter said, 'Silver and gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.'" Now, this is a very interesting story that happened. Hapa kuna mtu ambaye alikuwa kiwete, na sasa jambo la kushangaza ni kwamba alikuwa ameingizwa ndani yake hii mind ya kwamba atakuwa akipelekwa kila mara katika lango hili linaitwa Mzuri ili aweze kuomba pesa. Now it is interesting to know the same same door that people are using to go and access God. The same same door ambayo watu wanatumia waende kubarikiwa katika hekalu, waende kuabudu katika hekalu, yeye ako pale, lakini motive yake ni kutafuta pesa. Motive yake ni kupata pesa. Hakuwa amepewa anything beyond kufika kwa lango na kupata pesa. Hakuwa amepewa anything beyond kufika pale, kuketi chini na kuomba pesa. Watu wangeingia kwa lango, wanaenda hekaluni, wanabarikiwa, wanapata ile vitu wanataka, wanatoka. Lakini so long as mind ya huyo mtu imekuwa fitted ya kwamba anafaa kuja kuketi hapa apate pesa, hiyo ndio kitu alikuwa anangojea. Maybe your mind is fitted on the things of the earth. Labda mawazo yako yako fitted tu kwa mambo ya dunia, yanaangalia tu, unafikiria ati all you need is money. You think all you need is properties ndio uweze kufanikiwa. Yes, it is good to prosper, it is good to get money, but you need to know the power that is in the name of Jesus. You need to believe the power that is in the name of Jesus. And the Bible says, wakati huu siku moja ameamuka pale akiwa na that mentality, hajiulizi hata angesema simunifikishe kwa hekalu basi, simunifikishe huko ndani nione ni nini watu wanatafuta. And the Bible says ya kwamba siku moja sasa Petro na Yohana, they are entering the temple. And the Bible says ya kwamba wakiwa naingia katika hekalu, yule mtu, huyu mtu ambaye ni kiwete ameketi pale, alingojea akawaangalia aone kama atapata pesa kutoka kwao. I'm glad ya kwamba watu ambao wana Yesu wanaonekanaga wako na pesa, wanaonekana wako na mali. Hiyo ndio kitu ambacho jina la Yesu limetupatia, limetuvika utukufu, limetuvika neema. Hata wakati ambapo kuna changamoto, you'll never know because we have Jesus Christ. So my question to you, do you have Jesus Christ? Do you believe Jesus Christ? Do you believe the power in the name of Jesus? So the Bible says aliangalia akitarajia apewe pesa, lakini Biblia inasema ya kwamba Petro akazungumza naye, haleluya, akanena naye akamwambia, niangalie vizuri, look at me well, haleluya. And so there is something I need you to understand. Ikiwa attention ya watu kwako inakuonaga wewe, then you fail. You fail miserably.
Ikiwa watu wakikuangalia wanaonaga tu wewe, ikiwa watu wakiangalia biashara wanaonaga tu wewe, ikiwa watu wakiangalia hiyo kazi unafanya wanaonaga tu wewe, basi kuna kitu ambacho sio nzuri. Ikiwa kanisani kwako watu wanaonaga tu wewe, hawaoni Yesu, wanaona wewe tu, wanaonaga wewe, wanaimba wewe, wanaongea kuhusu wewe. If people can only look at you and see you yourself, then you are in trouble. That's why you are failing. That's why things are hard. Watu wanafaa wakikuangalia isemekane kama vile Petro alionwa wakati Yesu alikuwa anapitia katika mateso. Biblia inasema walimuangalia wakasema, hata kuongea kwake anakaa Yesu, hata kutembea kwake anakaa Yesu. Lazima Yesu aonekane ndani yako. Lazima Yesu aonekane. So Biblia inasema Petro akamwambia yule kiwete, niangalie vizuri. And the Bible says wakati ule kiwete alimwangalia, Biblia inasema ya kwamba Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna. It is possible ya kwamba motive yako, you can be in the right place but with a different motive. You can be in the right place but with the wrong motive. This man was at the beautiful gate, but the motive was on money. Motive yake ilikuwa tu kwa pesa. So alimwambia tuangalie vizuri, fedha na dhahabu hatuna, lakini chenye tuko nacho. Hallelujah. I'm glad that we may lack the things of the earth or even get them slowly as we continue, but we have Jesus Christ. We have the power of the name of Jesus Christ. The Bible says inawezekana hatuna pesa. Petro akamwambia inawezekana hatuna hicho ambacho unatafuta, lakini tutakupea chenye ni bora kuliko chenye unatafuta. And the Bible says in the name of Jesus Christ, rise up and walk. And I've come to tell you today, inawezekana mentality yako imekuwa narrowed kwa vitu za dunia. That's why hauoni msaada wa Yesu. That's why haupiganiwi na Yesu, kwa sababu mind yako imekuwa narrowed kwa vitu vya dunia. Yes, mimi sisemi ni vibaya kufanikiwa, lakini everything must begin by Jesus. Every creation responds to Jesus. Everything we see on earth responds to the word of God. That is Jesus Christ. And so you need to begin by him, and then now by the power of the name of Jesus, speak to the things now you encounter. Yale mambo ambayo unakutana naye, yale maisha ambayo unayaona, you begin now to speak the name. The Bible says at the mentioning of the name Jesus, every knee should bow, every tongue confess that Jesus is Lord. And so what you need is the power of the name of Jesus. Believe in him, trust in him, and confess the name of Jesus upon everything that you do. I like those people ambao wakiwa katika hatari, they call on the name of Jesus. Wengine huwa wanaita vitu vingine, wengine wanasema oi tunakufa, oi tunaangamia, na wanaanguka katika hizo vitu ambavyo wamesema, lakini wanafaida wale ambao husema Jesus Christ, because at the mentioning of the name Jesus, every knee should bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory and honor of the Father. And so Petro alipomwambia kwamba tuangalie fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho tunakupatia. At the name of Jesus Christ, rise up and walk. And that's why I'm here today. I may look like not satisfying everything that you need. Inawezekana nisikupe ile kitu ambacho unatafuta, labda unatafuta vitu ambavyo mimi sina, lakini nina kitu ambacho kinaweza kukusaidia, and that is what I'm speaking to you about. That is Jesus Christ, Son of the living God. And I want to declare by the authority of the name of Jesus, haijalishi ni hali gani hiyo uko ndani, haijalishi ni uzito mgani unapitia, haijalishi kazi imekubali vile unataka ama haijakubali, haijalishi biashara inaenda vizuri ama haiendi, lakini nimekuja kusema kwa jina la Yesu Kristo, inuka mahali ambapo uko, inuka katika hiyo hali na uanze kutembea. Begin walking. Haleluya! Sio kuketi tu pale. Kuna hadithi moja katika Biblia inaongea kuhusu Bartimayo. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba huyu Bartimayo alikuwa anakaa kando ya njia. Yeye kidogo kidogo, tofauti kidogo na kile ambacho tumesoma, alikuwa anakaa kando ya njia, na akiwa pale pia na yeye alikuwa anaomba pesa, lakini siku moja akasikia Yesu anapita. And the Bible says akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Iliwezekana akazuiliwa, walijaribu kuzuia, lakini katika kule kuzuia hawangeweza. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia njoo, na wakati ambapo Yesu alimuita akamwambia njoo, Bible says ya kwamba alikuja kwake Yesu akamuuliza, unataka nini? Unataka nikufanyie nini? And the Bible says akasema, nataka kuona.
Haleluya! Inawezekana hakuwa na pesa, hakusema nipewe mali, hakusema nipewe pesa, hakusema nipewe sijui mashamba, lakini alisema nataka kuona. Nikiwa na macho ninajua pesa itatoka wapi, nikiwa na macho najua shamba itatoka wapi, nikiwa na macho ninajua ufanisi wangu utatoka wapi. Kwa hivyo it is good also to be specific. Ni vizuri kuelewa ni nini unataka. And so as I wrap up, ninapomalizia nataka uelewe ya kwamba you can believe the name of Jesus, you can confess the name of Jesus, and that name will work on your behalf. Ninapomalizia, when you read the book of Proverbs chapter number 3 verses number 5 to 6, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba mtumainie Bwana kwa nguvu zako zote. Let me read it so that it is easier for me to bring it to you. Chapter number 3 verses number 5. Biblia inasema ya kwamba verses number 5, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. And verses number 6 is very powerful. Inasema, in all your ways acknowledge him and he will direct your paths. I want to tell you today, acknowledge Jesus Christ in your ways. Acknowledge Jesus Christ katika hali yote huko, katika njia yako yote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. And so there is power in the name of Jesus. Can you believe it? Can you just believe that name of Jesus? Can you just trust the name of Jesus? Si uache yale mambo yote umeambiwa. Amini hii, amini jina la Yesu, amini neno la Bwana, amini kile ambacho nakwambia, uone utofauti mkubwa. I want to pray with you ya kwamba mahali ambapo uko kuanzia siku ya leo, kama kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kimechukua nafasi ndani yako ambacho siyo Yesu Kristo, ninaamuru katika jina la Yesu kikuachilie. Kama kuna uzito wa aina fulani ambao umekuwa ukizuilia kuendelea kwako, imezuilia kufanikiwa kwako, ninatangaza kupitia kwa jina la Yesu, huo uzito uondoke katika jina la Yesu. And now I declare blessing upon your life in the name of Jesus Christ. That Jesus Christ that has power, that Jesus Christ that raised people from the death, may the name of Jesus Christ work for you. Ninatangaza baraka, ninaomba ya kwamba Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, Mungu akutetee unapoenda katika shughuli zako siku ya leo, uone nuru, uone wema wa Bwana, uone fadhili za Bwana. Kuanzia leo maisha yako yabadilike kutoka katika kuteseka sasa ufanikiwe. Huo uzito wa biashara uondoke sasa, Mungu akufanikishe, uende mbele na kufanikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, ninatangaza uponyaji katika mwili wako saa hii, upone katika jina la Yesu. Mwamini Yesu anakuponya saa hii mahali ambapo uko katika jina la Yesu. Kama kuna changamoto yoyote, Mungu aingilie kati, akupe afueni. There is power in the name of Jesus. Kama haujaokoka, rudia haya maombi. Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa yangu. Leo nimeamua kukufuata Yesu. Kama umefanya hivyo, sasa wewe umeokoka, umfuate Yesu na Mungu atakubariki. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki. Tuonane tena wiki lijalo. Endelea kutazama vipindi hivi na Mungu wa uzima atakubariki. Asante sana. May the Lord bless you. May the Lord increase you. I declare go and prosper in the name of Jesus Christ. May the Lord bless you. May the Lord increase you. Shalom, shalom. Thank you very much. Tukutane tena.